Kutoa tu, watu wa Mungu. Kutoa huwa kunahusisha sana ulimwengu wa rohoni. Ni vile labda wale ambao wamejuana na Kristo sio wengi wamefunuliwa hii siri, lakini wale ambao ni wa dunia wanafahamu hii siri sana. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali utakuta ya kwamba wale ambao wanajuana na dunia ni rahisi kumpiga Mkristo, na ni kwa sababu ya kutoa. Kutoa kunaleta mambo mengi, tutaendelea tukijifundisha. Na kila wakati unapotoa kitu chochote, maana wakati mwingine unakuta ikifika ni kutoa tu, anachukua bagi anatoka, hakuna mtu atakuchapa. Bwana asifiwe. Lakini kutoa kunahusisha mambo katika ulimwengu wa rohoni. Tushawahi kuwa na watu hapa, pengine mtu ni mgeni ameingia katika madhabahu haya, na unakuta ya kwamba amepatwa na jambo ambalo linahitaji kanisa na hajakaa, na labda mahali alikuwa anashiriki ama anahudumu alikuwa mtoaji. Bila shaka anga ya rohoni itanena juu yake, atapata msaada wake upande wa kifedha. Bwana asifiwe. So kutoa si kutoa tu, jambo lolote ambalo huwa unafanya aidha kwa nyumba ya Mungu, aidha kule vijijini, na inahusika na kutoa, sio jambo tu la kawaida jinsi ambavyo huwa tunaona kuangalia sana, ama file ambayo tunaandikishwa kule mbinguni kwa sababu ya matoleo yetu huwa inaongea sana. Unaweza kuwa unatoa hapa Eldoret, utoke hapa uende Turkana, na ukute ya kwamba una uhitaji, unahitaji fedha kwa sababu ya msaada ambao uko nao. Kuna msaada uko nao, mahitaji uko nalo na linahitaji fedha. Anga yako ya rohoni ikiwa itaongea ya kwamba huwa unatoa, Mungu ambaye huwa anaorganize mambo katika ulimwengu wa rohoni atasababisha na Waturkana watakupea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kuonyesha kwamba kutoa si kutoa. Haleluya. Na kutoa, kuna hali ya kutoa fungu la kumi, kuna hali ya kutoa malimbuko kama vile nimesema, kuna hali ya kutoa sacrifice ama dhabihu, kuna hali ya kutoa offering ambayo ni dhabihu ya moyo wa kutaka kutoa. Hiyo hujalazimishwa na yeyote, na ni kiwango ni kile ambacho wewe utaona kinafaa kutoa. Bwana asifiwe. Na katika hiyo hali kutoa kuna attract the spirit world, ulimwengu wa rohoni. Na kulingana na vile unatoa, unaweza kukaribisha Mungu ama ukukaribishe mapepo katika familia yako, ama unaweza kutoa uingie katika jangwa.
Na baraka.
Je, italingana umetoa kwa madhabahu gani? Nitaenda nikawapea mifano vile tutakavyokuwa tukienda. Bwana asifiwe. Wakati mwingine, wakati tumeenda kama sasa, kuna hatari nyingi na Mungu atuhurumie. Wakati tumeenda nyumbani, kuna hali ya kuchinja mbuzi ambao ni wa chakula, na kuna hali ya kuchinja mbuzi na ng'ombe ambao huwa wanakuwa wamesimamia tambiko fulani fulani. Kwa hivyo mbuzi wa chakula, hiyo ni kwa sababu ya tumbo, haina lengo lolote. Bwana asifiwe. Na kuku na kile chochote ambacho huwa kinachinjwa. Lakini kuchinja ng'ombe, ninasikia Wakikuyu nasema kuna kurogoreria. Sasa sijui nitaelezeje. Kuna vile ninasema ninafanya hii jambo kwa sababu ya kusudi fulani. Bwana asifiwe. So wakati unakuta ya kwamba tunaweza enda pale nyumbani tunachinja kondoo na mbuzi, sio tu ya kwa chakula, lakini kuna lengo fulani huwa inaamusha maroho ya kifamilia. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo unaweza kuta ya kwamba nayo kuna watu ambao wapendi kutoa. Wakati mtu hapendi kutoa, akisikia kuna matoleo, kuna mambo atakosa tu. Bwana asifiwe. Na kama kawaida mto wowote ambao unapokea na hautoi, utalea vitu vingi. Bwana asifiwe. Tukiangalia kuhusu fungu la kumi, fungu la kumi ni sehemu ambayo imejengwa kwa sababu ya baraka ambayo Bwana amekupa. Aidha umelima shamba, umefika mwisho wa mwaka, si kuna mavuno ya mbegu. Aidha umefanya kazi, umepata mshahara, kila mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Utapata ya kwamba huo mshahara wako kuna sehemu ya kumi ambayo unastahili kumpea Mungu.
Kwambia kwamba ina attract spirit world.
Biblia inasema ya kwamba Mungu wetu ni roho. Bwana asifiwe. Tutaanza na hilo neno ndio tuweze kuelewana. Tutasomewa John Yohana Mtakatifu, nitatumia pengine lugha ya Kiswahili sana. Yohana Mtakatifu, hapa Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria. Yohana 4 mstari wa 24. Kwa hivyo, maana Mungu wetu ni roho, tutamwabudu aje hata katika matoleo yetu? Lazima mwanadamu awe na kile ambacho anaamini, aidha Mungu ama ufalme ule mwingine. Aidha utolee Mungu ama ufalme ule mwingine. Na kwa sababu Mungu wetu ni roho, sisi ambao tunamwabudu lazima tumwabudu kwa roho na kweli. Bwana asifiwe. Katika matoleo yetu Mungu aweza kushuka na kuchukua sadaka zetu? La asha. Ama nani ashaipeleka sadaka yake direct kwa Mungu? Atuonyeshe kwa ishara ya mkono. Hakuna. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama vile Mungu ametambua makuhani ndio hupokea sadaka kwa niaba ya Mungu. Mungu ameteua makuhani na kuwatenga wapokee sadaka kwa niaba ya Mungu. Naye vile vile ufalme ule mwingine, maana kuna Mungu Baba na kuna Lord yule mwingine ambaye tunamjua, naye ameteua watu wake ndio wanatumia uchawi, utambuzi na nini, nao wapokee sadaka kwa niaba ya upande ule mwingine. Bwana asifiwe. Na utakuta ya kwamba labda watu wanapopeleka sadaka kwa nyumba ya Mungu, mioyo yao huugua na kuwa na kelele kingi. Lakini wale ambao wanapeleka upande ule mwingine, mioyo yao huwa na shangilio na shangwe na furaha, wakijua kwamba Bwana wetu kile tumempea atakuja na atashuka. Na mara nyingi huwa wanaenda wanafanya kwa nini? Kwa kushambulia wale wengine. Bwana asifiwe.
Miungu.
Na mtu ambaye anaabudu Mungu kulingana na vile wanatoa kwa mabwana wao, Bwana Mungu ambaye ni Mungu wa Israeli na Bwana ambaye ni wa ufalme ule mwingine. Utakuta ya kwamba mtu ambaye anaenda upande ule mwingine ataweza shika tu customer wako wote, awapige tu na upofu, wanaona tu kwake. Ili hali wewe ambaye unamjuana na Mungu unajiuliza ni kwa nini? Kwa sababu hii moja, matoleo yanahusika sana katika anga ya rohoni. Kile unachotoa kinavuta Mungu ama kinavuta mapepo. Madhabahu haya ni dhabihu zenyu ambazo mnalete hapa. Bwana asifiwe. Iwapo mtalete dhabihu ambazo hazifai kitu, kuna vile madhabahu haya yatakuwa dhaifu. Bwana asifiwe. Tuseme hapa kuna madhabahu ya yule muovu na hapa kuna madhabahu ya Mungu. Wale wanapeleka vitu vya dhamana, nao wale wanamjua Mungu wanaleta vitu ambavyo havifai kitu. Itaonekana kana kwamba yale madhabahu yana nguvu kuliko haya, lakini si ati Mungu hana uwezo, kwa sababu Mungu ni roho, lakini kile tunampea hakifai chochote.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo katika hali ya fungu la kumi nilisema ya kwamba ni sehemu ambayo umepokea kwa mshahara ama zaka zako. Kuna kitengo ambacho utatenga ambayo ni 10% utampea Mungu. Na katika hali ya kutoa 10% kuna kitu Mungu huwa anataka, uaminifu. Maana kama umepata shilingi 100, fungu la kumi ni shilingi 10, si ni kweli? Ukitoa shilingi 9 haitaitika fungu la kumi, itaitika tu ni mkate. Kwa hivyo katika fungu la kumi Mungu huwa anataka uaminifu sana. Nai nakushukuru nikirudisha kwako Bwana na kurudishia kwa ukamilifu. Bwana asifiwe. Tutasomewa mambo ya Walawi ama Leviticus 27 kuanzia 30, tutasomewa kwa lugha ya Kiswahili. Na Bwana ni mwaminifu. Yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana na ni takatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Haya maneno Mungu alikuwa ananena na wana wa Israeli. Je, Mungu alishuka akachukua hizo zaka za mbegu ama matunda? Waliokuwa hapo ni kina Musa, ndio walikuwa wanapokea. Kwa nini? Ni vitakatifu, vitumiwe na watakatifu ambao Bwana ameteua. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka, ataongeza sehemu ya 5 juu yake. Na tena zaka ya ng'ombe au wa kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 atakuwa watakatifu kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ukukomboa labda wakati unahesabu ng'ombe wako, Utaona huyu ambaye amefika kwa chini ya fimbo, wakati unahesabu hivi, ambaye amekuja labda uone haja kufurahisha kulingana na wewe, labda ni kilema, labda alafu useme badala ya huyu wacha nitoe huyu. Kwa hivyo huyu ambaye umeona hafai na huyu, wote wawili ni wa Bwana, hakuna kuwa watakuwa ni wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Bwana anasema ni vitakatifu kwa Bwana, Mungu atakuja vitumie? La hasha. Bwana asifiwe. Lakini kuna siri ambayo shetani ameingisha katika mioyo ya Wakristo. Kuna ile hali ya uchoyo, na sijui nitasema aje. Bwana asifiwe. Tu anasema kuna mtu mmoja nisikia akisema kai tutegirimu kwa jamu hujialie. Bwana asifiwe. Hiyo ni kumaanisha nitoe 7,000 mchungaji ya kule. Unajuanga mengi. Bwana asifiwe. Lakini kweli ni kwamba si ati unatoa kwa mchungaji, unatoa kwa Bwana. Bwana asifiwe. Katika hiyo hali Biblia inasema 33, hata angalia kwamba ni mwema au kwamba ni mbaya, wala hata badili. Na kama akibadili na hiyo yote, ndipo wote wawili, huyo na yule aliyebadiliwa, watakuwa ni watakatifu, hawatakombolewa. Bwana asifiwe. Sasa hivi tunafanya biashara, hatuna wale ng'ombe, lakini unaweza kuwa uko na ng'ombe mmoja hapo, unaweza pata first fruit, first born, maana kila mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo wakati unafanya biashara yako lazima ujue ya kwamba fungu la kumi kati ya biashara yako ni kiasi gani utoe. Bwana asifiwe. Na wakati umeanza, unaweza tumia either umeanza biashara utoe first fruit. Bwana asifiwe. Ama kila mwaka useme wewe na moyo wako na Mungu, kila mwanzo wa mwaka nitakuwa natoa kiasi fulani cha fedha zangu kama first fruit ya huu mwaka. Mnipungie mkono. Fungu wa kwanza ni wa Bwana. Bwana asifiwe. Lakini unakuta ya kwamba inafika mahali Wakristo unaona ya kwamba hii sitapeleka, lakini matoleo ni uhusiano wako na Mungu. Hali tu ya kumshukuru Bwana, asanti Baba, ulinipea nguvu, umenipa uwezo. Hata hawa ng'ombe umenipigania hawakukufa. Mimi umenipa afya. Hii kazi si kwa kuwa nimekuwa mwema sana, lakini umenisaidia, umeniwezesha. Kwa hivyo ni kama kuambia Mungu ni asanti. Bwana asifiwe.
Mewe
Methali.
Methali 3:9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malumbuko. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Amen. Tusomee kwa lugha ya Kiingereza tafadhali ndugu yangu. Popote unatoa tu popote. Kupeana si kubaya, lakini kuwa sensitive in spirit. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa malimbuko muheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Bwana asifiwe. Na malimbuko ni kitu natoa cha kwanza. Alafu fungu ni sehemu ambayo umetenga. Sio kupea Mungu kitu ambacho ni mabaki. Bwana asifiwe. Tuongee tu kweli. Nikikuja kwako Mama Jennifer nikute unakula chakula, alafu niambie ilikuwa imeisha kwa sufuria, chukua tu hii yangu ukule. Sasa hiyo ni mtu na mtu. Chukua hii yangu ukule, na nimekuta umefika katikati. Naweza kula lakini moyo wangu, Bwana asifiwe, moyo wangu utainama, si ndio? Ama nikute tu unakunywa chai na nikuone, alafu sasa nimeingia, nikiingia tu alafu naona na Mary hajakunywa chai na mimi nimekunywa kunywa, hata Baba Jennifer amekunywa. Nichanganyie na nimeona, alafu unipe na ijae kikombe, hata ubadilishe kikombe. Bwana asifiwe. Aidha niseme nimeshiba, ama hata nikikunywa moyo wangu hautawachilia baraka kwa hiyo nyumba. Si ni kweli? Sasa tuangalie Mungu.
Nimewambia kwamba haya mambo ni ya rohoni sana, tusiyachukulie kwa wepesi. Mungu anayekupa utajiri anajua utajiri ulio nao. Mungu ambaye amekupa nguvu anajua nguvu ulizo nazo, lakini urudi umpe mabaki, utaumiza moyo wake. Bwana asifiwe.
Tuliitisha fasti, tuliitisha malimbuko, mavuno ya shamba. Sijui ni watu wawili tu walitoa.
Bwana asifiwe. Na sijui ni watu wangapi wanalima kwa hii shamba. Hiyo sio kazi yako kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Mimi hiyo si kazi yangu kuuliza, lakini wewe unajijua. Kila mtu si anajua mahali shamba lake liko. So ninalingana na uhusiano wako na Mungu, sio ulazimishwe. Toa kwa moyo wa hiari. Hata fungu la kumi ni mahusiano yako na Mungu, sio ulazimishwe. Toa kwa moyo wa hiari, kijua kwamba unatolea Mungu. Hata kama ni sadaka za shukurani, si ulazimishwe. Angalia matendo yenye Bwana amekutendea, toa kwa moyo wa hiari. Kama ni first fruit, tambua vile Bwana amekupa neema ukapata, aidha ni mboga, aidha ni nini, chochote kile, toa kwa moyo wa hiari. Haleluya! Utoacho kwa moyo mkunjufu hufurahisha moyo wa Mungu. Bwana asifiwe. Na kama Mungu vile si mwanadamu, huwa anaona kilindi cha moyo. Najua unaweza tupea hata 100,000, lakini kwa moyo mbaya Mungu hawezi tambua. Kwa nini Yesu aliona zile senti 2 za yule mama ambaye alikuwa anatoa sadaka? Aliangalia moyo. Bwana asifiwe. So watu wa Mungu, tukifanya kazi ya Mungu, ukisaidia yeyote, saidia kwa moyo mkunjufu, maana Mungu anapenda mtu ambaye anatoa kwa moyo uliopenda kutoa, si kwa kulazimishwa. Bwana asifiwe. Maana ukilazimishwa, na hiyo sasa ndiyo imeleta shida nyakati hizi ambazo tunaishi. Kumetokea makristo wa uongo. Hao makristo wa uongo wamejua ya kwamba ukakikaa anatumia tu mbinu yoyote, aidha auze ufagio, aidha afanye nini, maana watu hawapendi kutoa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kelele sana. Bwana asifiwe. Na hata mtu atatoa na andike sana, siku ile atakapohitaji watu wakose, ataanza kugombana. Nimetoa kiwango fulani, si hata wangenirudishia zangu. Kama ulitolea mtu unapasa kurudishiwa, lakini kama ulitolea Mungu, mwachie Mungu. Bwana asifiwe. Kuna wakati nilipokuwa msichana nilipitia shida sana. Tukawa tuna conference, sina kazi, nilikuwa nalipwa shilingi 1,000, na nikawa wakati wa pledge mimi sikuweza kwa sababu sina uhakika kama nitapata. Wakati nilipata hiyo shilingi 1,000 nilitoa tithe, najiambia nitatoa tithe, alafu nikakuta conference ilikuwa imeisha, lakini moyo wangu ulipenda ningetoa sehemu hata kama ni 200 kwa ile conference. Nikaambia mke wa mchungaji naye hii ninatoa kwa sababu nilipenda kusupport conference, japo iliisha na nilihudhuria, lakini sasa itabidi ni support, na nikafanya vijambo vingine. Kwa hiyo 1,000 yangu nikakuta sina chochote. Bwana asifiwe. Nafikiri nilibakisha shilingi 300. Tulikuwa tumejadiliana tutoe 300 tuchangane, sijui tukomboe nyumba, sijui mambo kama hiyo. Lakini katika hiyo hali hata tulipokomboa nyumba hakukuwa sawa. Hata nilikosa pa kulala, nilikuwa nalala kanisani. Bwana asifiwe. Sasa je, wakati unatoa, si wakati mwingine unapitia challenge, lakini kama umetoa kwa Mungu, si mngoje. Na huwa wamegurupiwa hata katika vitengo mbalimbali. Kuna wale ambao wameokoka lakini wana pembe, wanaweza gonga watu wengine. Kuna wengine kama wale goat tulisomewa wakati mwingine na mtumishi wa Mungu, wanakula na wanachafua chakula. Bwana asifiwe. Na wacha tusiongee kuhusu hiyo. Kwa hivyo katika hiyo hali nilikosa mahali pa kulala na nikawa na challenge nyingi sana. Lakini sikulalamika na wala sikusema hata nini nini mambo mengi. Lakini katika hiyo kipindi after hiyo conference ndio niliposwa. Bwana asifiwe. So kuna mambo unaweza kuwa umeona nimetoa lakini sijaona matunda wakati huo huo. Lakini sasa si Mungu alinipa mume mzuri. So unaweza kuwa unatoa usipate matunda wakati huo, lakini kuna reward, maana Mungu si kama mwanadamu. Huwapa thawabu wote wamtafutao, huwapa thawabu wote wamwaminio. So kila kitu ambao unafanya, mngoje Bwana kwa subira.
Hata kama kutembelea mayatima,
Si unasaidia Mungu, maana Mungu ndiye baba yao. Sasa ukienda kuwatembelea, si ujue umesaidia Mungu kazi kuangalia watoto wake, na yeye akuje angalie watoto wako. Kunaendanga hivyo. Bwana asifiwe. Niliwaambia mtu mmoja alikuwa analia, anataka milioni 2, na mwingine yako kwa wote wako kwa maombi, mwingine analia anataka shilingi 200. Bwana asifiwe. Kila mtu anaomba kwa sauti. Huyu mwenye anataka milioni 2 akasikia huyu anataka 200.
Akasema na huyu analete jamu. Akaingia kwa mfuko, akampea 200. Akaambia Mungu, nimekufanyia hii na wewe nifanyie hii. Bwana asifiwe. Hesabu ya Mungu si ya hasara. Bwana asifiwe. Ni sisi tunatakanga kukaa kwa jamu na watu. Uko na uwezo wa kusaidia wa 200 na unataka milioni 2. Bwana asifiwe. Angalia mgonjwa wa homa rifaro na wa ugonjwa hiyo nyingine mzito. Sisi sote tunakanga kwa laini tunawe make jam. Lakini kama tunaweza sema hao wengine waende wapewe ni kofta watoke. Si hao wengine watahudumiwa zaidi maana wanataka kuangaliwa kwa makini. Bwana asifiwe. Lakini unakuta ya kwamba Mkristo hataki kuondoa jamu. Una uwezo wa kusaidia huyu, uambie Mungu, mimi nimeangalia watoto wako na wewe kuja kwangu. Bwana asifiwe. Sina uwezo, nina unga 2 na nyama kilo 1 na mafuta. Nitapelekea watoto wako children's home. Na wewe kwangu ujue kile tutakula. Na Mungu ni mwaminifu sana.
Matoleo
Ni mambo ya rohoni. Hiyo tusisahau. Bwana asifiwe. Chochote unachofanya utalipwa. Bwana asifiwe. Na ukiwa unapenda kupanda maombi mengi kwa watu, ukihitaji utavuniwa, utapandiwa, hata utavuna maombi mengi. Apandacho mtu. Na basi ukipeana hata wewe fedha kwa watu, wakati wako ukifika utapewa. Bwana asifiwe. So ni vizuri tuangalie sana yale mambo. Bwana atukuzwe mengi kwa upana.
ya mambo
Na najua kuna jambo ambalo Mungu atakusaidia ulishike. Kupeana kunaondoa laana. Bwana asifiwe. Tuangalie Genesis ama Mwanzo 8:20. Dunia na maji. Lakini Nuhu alichagua vitu vyote visafi, akamtolea Mungu madhabahu na akatoa kama dhabihu ya kuteketeza. Biblia inasema nini? Bwana akasikia ile harufu. Bwana asifiwe. Na sisi tunapotoa hapa madhabihu kwa madhabahu, tunapoomba Bwana anasikia ile harufu. Imfurahishe ama imchukize, mambo ni mawili. Bwana asifiwe. Harufu hii ya sadaka ya Nuhu ilipomfurahisha Mungu, Biblia inasema nini? Bwana akasema moyoni. Yeye mwenyewe anasema moyoni mwake. Mambo yenye iko kwa moyo siko ndani yako. Akasema moyoni, akasema sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu. Ni nini imefanya hii laana ibadilike? Kwa sababu ya sadaka za Nuhu. Ametoa vyote vilivyokuwa visafi. Bwana asifiwe. Wanyama waliokuwa safi na ndege waliokuwa safi. Na aliposema hivyo, lakini Mungu alijua jambo moja, mwanadamu ni muovu tangu ujana wake. So dhabihu inaweza kufanya tu ukutane na rehema za Mungu hata kama uovu uko. Bwana asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Maana dhabihu, si niliwaambia mwanzo, Mungu ni roho, anapata ile harufu. Bwana asifiwe. Ikimvutia basi kuna mambo atanena mazuri juu yako.
tena tusitende
Dhambi. Bwana asifiwe. Ayubu alikuwa anatoa dhabihu na anasema nitatoa dhabihu kwa sababu ya watoto wangu, pengine watoto wangu wamemkufuru Mungu mioyoni mwao. Bwana asifiwe. Pengine amemkufuru Mungu mioyoni mwao, kwa hivyo natoa sadaka Bwana aweze kurehemu kizazi changu. Na Ayubu si alikutana na maafa, lakini kutoka hapo si Mungu alimkumbuka. Bwana asifiwe. Lakini sisi huwa tunataka ati nimetoa nione wema. Mimi nilitoa na nikalala kwa kanisa. Bwana asifiwe. Sina pa kwenda, sina mbele wala nyuma. Bwana asifiwe. Ayubu alitoa, majanga yakamkuta. Wote wanaisha, kuna baki mmoja wa kuleta ripoti, lakini Mungu alikuja akamtenda wema. Bwana asifiwe.
Sifiwe.
Kile unatoa ni kutoka kwa moyo ama umekuja kutupa? Unaweza kukolekti mahindi yote imeoza ulete hapa kama zaka, utapigwa na Mungu. Bwana asifiwe. Heri ukose kutoa kuliko ujaribu Mungu. Bwana asifiwe. So dhabihu zetu, wacha tusifanye madhabahu yanajisike. Madhabahu haya, na sikujua sio Mungu wa Umweri. Bwana asifiwe. Sio Elijah wa Musambua. Bwana asifiwe. Mungu aishie.
Kusudia kutoka kwa moyo wako ya kwamba nimekuja kutafuta Mungu, hujakuja kutafuta mtu. Hii ni madhabahu ya kufungua watu wengi. Hii ni madhabahu ambayo tunaomba Bwana adumishe utakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo chochote unacholeta kwa madhabahu, Bwana atuhurumie. Haleluya. Unabadilisha laana. Unaweza toa, Mungu awaze moyoni mwake, atakutembelea. Bwana asifiwe. Unaweza kutoa, Mungu awaze moyoni mwake, atakumbuka kizazi chako milele na milele. Unaweza kutoa, Mungu awaze moyoni mwake, siku moja atabisha kwako na kila mtu ashuhudia kwamba umetembelewa na Mungu. Kama umetoa kwa binadamu, ongea vile unataka, lakini kama umetoa kwa Mungu, wachia Mungu mwenye mali. Bwana asifiwe. Na Mungu atuhurumie. Kutoa pia kuna lete Giving it brings you into covenant. Inakuleta wewe katika agano kati yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Tuangalie Psalms 50, si kwa kuomba, kwa kutoa. Na Biblia inasema vizuri, inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, kwa kujitolea. Hii topic huwa haikui na shangwe sana, lakini afadhali ujue mapema. Bwana asifiwe. Na mtu anaweza shinda na huyu mama, mchungaji alimwacha tupigie kelele bure. Bwana asifiwe. Nisikilize tu, siku moja itakufaidi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa mcha Mungu, fanya agano na Mungu kwa kutoa. Tumeona dhabihu ya Nuhu ilifanya Mungu akusudie moyoni mwake na awaze. Bwana asifiwe. Na sio hivyo tu, baada ya hiyo Biblia inasema na mbingu zitatangaza haki yake kwa sababu ya kutoa kwako. Mbingu zitangaze haki. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba kwa maana Mungu yeye mwenyewe ni hakimu. Atakuja kufanya jaji, kuhukumu nani? Si ni wale wanaokupiga, maana we ni mcha Mungu na umefanya agano na Mungu kwa kutoa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ninakuwa nawaambia kila wakati, hebu fanya agano na Mungu, maana mbingu zitatangaza haki na Mungu mwenyewe atakuwa hakimu. Bwana asifiwe. Ndio nakwambia kutoa si kutoa tu. Angalia sana jinsi uendavyo katika matoleo. Bwana asifiwe. Kutoa pia huwa kunalete hali ya presence ya Mungu, na kutoa pia kunalete baraka ambayo ulikuwa umeahidiwa. Bwana asifiwe. Labda kuna baraka Bwana amekuahidi atatekeleza katika kutoa kwako. Genesis 22. Kwa hivyo unapojitolea kwa moyo, uwe na agano na Mungu, dhabihu zako zifurahishe Mungu, kuna maneno huwa ananena. Bwana asifiwe. Kuna baraka ambazo huwa zimefungiliwa, anaamua tu kuzifungulia juu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema nini? Jambo la kipekee pia hapo mwisho 17, na hakutaka maswali mengi. Tunajua dada tuna maswali. Bwana asifiwe. Hakutaka mambo mengi, akasema ya kwamba nitaenda nikiwa na moyo safi, furaha niliyo nayo nimpelekee kwa Bwana. Naye Bwana akasema, akawachilia baraka. Biblia inasema ya kwamba 17, katika kubariki nitakubariki. Wacha nisome 18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti ya Mungu, umetii sauti yangu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata katika hali ya kutii Mungu na kutoa, haleluya, kutii tu, maana huwezi tenda kama hujasikia kutoka kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Biblia inasema mataifa wote watajibariki. Ũngĩkĩruta rũciaro rwaku rũrathiĩ, wakati hautakuwa wanasema na wakati baba yetu alikuwa kulikuwa na amani, wakati mambo kama yale. Kuna watu niliambia ilikuwa fellowship. Kuna dada mmoja alikuwa ameweka miungu na alikuwa na nafasi ya rumu ambayo hangetaka mtu mwingine aingie, hata watoto wake, kwa sababu ilikuwa anatolea ile miungu tambiko. Na mama huyu alipokufa, walipomweka mochari, nia yao ya kwanza ilitaka ni wajue nini hii mama amefungia kwa rumu. Walipoenda walipata meza ambayo imewekwa kichwa ya binadamu na sehemu viungo vingine. Kwa hivyo hiyo ni miungu ilikuwa inatolewa dhabihu. Walipoona wakastuka, akasema sasa hii ni aibu, hata maombolezi ikiendelea kweli watu wakute hii vitu. So unaona hakuna shangwe hapo.
Wakachukua wakapeleka Kerurumo wakatupa. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kichwa ya binadamu aliyekufa na viungo vya mwili, lakini hiyo ni miungu imeashiria ulimwengu fulani wa rohoni. Kwa hivyo kuna dhabihu huwa zinatolewa hapo. Ilibidi wafunge hiyo nyumba, hiyo rumu, na walipoifunga, maombolezi ilipoisha, basi hiyo nyumba ilibaki maganjo. Hata watoto wa hiyo boma wangeitaka. Na badala yake utakuta wanakutana na mambo mazito. Kwa nini? Sadaka zilizokuwa zinatolewa kwa hii miungu itadaiwa kina nani? Nyinyi uzao wa hapo. Sasa ikiwa mamako ama mzazi wako ako na miungu kama wale, na wewe uko kwa nyumba ya Mungu hutaki kujitolea, ogoshuhoro uguo, utatolewa tu kwa nyumba ya Mungu, unaingishwa katika judgment.
Naamini ninasaidia mtu.
Kwa hivyo kujitolea kutafanya unenewe baraka na kutavuta baraka nyingi ambazo Bwana ameahidi. Haya, kujitolea pia kunalete hali ya kuwa na ulinzi. It offers defense and protection. Psalms 20. Na wakati utakuwa katika shida, Mungu atazikumbuka sadaka zako. Bwana asifiwe. Maana Biblia imesema na azikumbuke sadaka zako zote. Bwana asifiwe. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Ya Kiingereza imesema remember all thy offerings and accept thy burnt. Na unaweza toa na uwe hujamaanisha.
Offering.
Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu sana. Haya, Abrahamu kupitia kujitolea kwake alikuwa mtu tajiri sana. Bwana asifiwe. Tusome Genesis 13 tu, tutaenda mbio kidogo. Tusome Genesis 18, najaribu kwenda haraka. 18:10.
Mwanzo 18 mstari wa 10. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mtoto wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyekuwapo nyuma yake.
Karibisha malaika. Na walipowakaribisha malaika, waliwaosha miguu. Sara aliingia kwa unga wake mwororo, akapikia malaika. Abrahamu alichukua ni ng'ombe mbichi akachinjia malaika. Walipokula wakajulishwa siri ya kwamba Sodomu inaenda kuchomwa. Na walipokula Sara akaambiwa atapata mtoto baada ya siku nyingi. Bwana asifiwe. Ndio nimekuambia kutoa usichukulie tu ni rahisi. Hapa ni kutoa tu, walitoa chakula. Malaika wakakula wakafurahi, wakawacha baraka. Bwana asifiwe.
Na si ni kweli?
Maana labda ni kujinyima, unajinyima, hauna, lakini umeambiwa ni kutoa. Lakini ukitoa kwa moyo utavuna kwa kelele na shangwe za furaha. Bwana asifiwe. Nijaribu kwenda haraka. Genesis 22:2. Amen. Bwana asifiwe. Bwana anamwambia Abrahamu, chukua mwanao umpendaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka kukuonyesha kile ambacho wewe hupendi ukimpea Mungu hatakipenda. Kwa hivyo kile unapenda ndicho Mungu naye anataka. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa maana jinsi hii hata akamtoa ili kila mtu bali awe na uzima. Mungu alitupea mwanawe wa pekee, the only son. Si unampenda na moyo wako wote, na huyo ndiye alitupea. Abrahamu alikuwa na the only son aliyempenda, na Mungu ndiye alitaka huyo, na akasema kwa sababu hukuzuia mwanao umpendaye. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana akafurahia. Ndiposa nilikuwa nataka kuonyesha ukitoa kile ambacho wewe hupendi, naye Mungu hatakipenda. Bwana asifiwe. Huwezi kumpea mtu kitu Mungu kitu ambacho kimetupwa ama takataka. Bwana asifiwe. Lazima utoe kitu ambacho unapenda, kitu kilicho kizuri, na wewe Bwana atakukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Ukimtolea Mungu
Kuna ulinzi na kuna mambo mengi. Bwana asifiwe. Na nikwambie kama Mkristo, iwapo watu wale huwa wanaenda kwa wachawi, hawawezi peleka sadaka na dhabihu yoyote, hawawezi kukufanya chochote. Bwana asifiwe.
Lakini huwa wanatoa dhabihu zao na saka zao kukoroga ulimwengu wa rohoni ukuwataka. Nipungie mkono. Bwana asifiwe. Si tulisema kwamba sadaka zinavuta ule ulimwengu wa rohoni. So wakati wanatoa, wanasema tunataka mama mahuti, tumfanye nini? Auawe ama agonjeke. Basi ni maroho imeinuliwa, maana kuna sadaka zimewekwa, unatakiwa, unakuta una magonjwa yenye ukienda hospitali rifaro anapima hakuna. Bwana asifiwe. Shida hii imenitoka wapi? Hata unakuta wengine wanasema tuna amenisumbua, nataka tu nimwamshie spiritual husband. Na wewe enda lete kitu ingine, sadaka zimetolewa. Maroho imeamshwa makaburini, umetumiwa maroho ambayo si mzuri, ndoa yako itasimama. Unakuta hata spiritual husband inasumbua hata vijana wetu, na ukiwa na kitu kama hiyo ni vizuri kusema, usiishi ukiteseka. Bwana asifiwe. So wakati ulimwengu wasiomcha Mungu wanapotoa dhabihu, wanaweza kukucontrol vyovyote vile wanataka. Na wewe toa dhabihu kwa Mungu akupe ulinzi. Bwana asifiwe. Maana kama hawatoi hawawezi wakakuweza. Maana damu ya Yesu iko na wewe, maana Mungu ni roho, anataka madhabahu yako yawe na dhabihu, itoe harufu mzuri imfikie. Na wewe toa kwa Mungu kwa bidii na utaona ulinzi. Mimi mambo haya huwa nawaambia si jambo nilikuwa naona.
Bwana asifiwe.
Mama alikuwa hata anatuchapa viboko. Siku moja mchawi mmoja alikuwa anaishi nyumbani, hatukumpikia, tulikuwa rika hiyo. Kuna karika tu watoto wanakuanga, ukimwambia osha vyombo utakuta ako kwa mbanya. Si tunajua kuna karika kama hiyo. Basi alipokuja akapata hamujapikia daktari. Hey, siku hiyo hatukukula, maana alikuwa anaitwa daktari. Na sisi tulikuwa tuna hekima ingine ya kiutoto wakati huo. Alikuwa lazima aweke mti na tuwezi tupa huo mti. So tulikuwa tunauchukua tunaukatakata. Si kukata kabisa, kidogo tu. Alafu tunabakisha kasehemu kenye akipiga mmoja ikiruka juu anabaki na pisi yenye hawezi gonga mtu. So ilikuwa mimi na msichana wake tulikuwa rika moja. Maana tulikuwa tunajua tukikosa mama ni mwepesi wa kutuchapa, sister ya mama. Kwa hivyo hiyo mti tunakata. So wakati alileta kisirani, maana ilikuwa kisirani, maana tujapikia mganga wake, akapiga kelele sana na akachukua ule mti. Sijui ni mimi alipiga, ikaruka juu pieces nyingi, akabaki na kidogo. Sasa wewe mahali uko kama ni dirisha, tunajua dirisha ya Gishagi haina hizo grips. Naruka kama mrukaji hodari. Mlango mwingine tunakutana mbele kwa kahawa. Siku hiyo tulikula mapera. Unajua mapera? Hiyo ndio ilitulalisha. Kwa sababu hatukupikia nani? Daktari. Bwana asifiwe. Na mambo mengi alikuwa anafanya kumpikia, si ni kama vile Abrahamu alipikia malaika. So kumpikia kulikuwa kunaleta kitu kwa hiyo boma. Kutoa dhabihu kunaleta mambo kwa hiyo boma. Lakini ole wa hiyo boma, mauti imekuwa mengi. Maana dada ya mama aliaga, watoto kweli wataelewa hiyo mambo. Wamekuwa mauti baada ya nyingine, mauti baada ya nyingine. Hiyo ndio hatari ya kutoa saka zako na dhabihu kwa ulimwengu wa giza. So tuwe watu wa kujitolea. Dhabihu pia inasaidia hata kama kuna udhaifu, Mungu atakupea nguvu zake. Mahali pana udhaifu utaonekana kuna nguvu. Bwana asifiwe. Dhabihu zitakupigania hata mahali penye pako na udhaifu. Na mahali ambapo hakuna dhabihu, hakuna nguvu ambazo zimedhibitika, supernatural power ambayo ni ya ukweli. Bwana asifiwe. Dhabihu ndio inaitisha hiyo nguvu ya kiungu, Mungu kufanya mambo. Na ndio nimewambia kwamba hata dhabihu ambazo tunatoa hapa ndizo zinafanya nini? Mungu ashuke hapa kwa njia kuu. Bwana ainuliwe. Unasikia tu umefanya kitu kizuri, lakini mtu mwenye hapendi kutoa, furaha haikuangi karibu na yeye. Hata kutoa inakupa nini? Kuwa na good health. Bwana asifiwe. Maana ukiwa una furaha, si hata afya inakutafuta. Bwana asifiwe. Haya, giving promote social connection. Pia kugive na connect inaleta nini? Na promote social connection. Lakini vile unavyotajirika ndivyo unakuwa na marafiki wengi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu tukikuja Mama Jennifer tunakula. Bwana asifiwe.
Tajiri ana marafiki wengi, lakini maskini hana. Kwanza Biblia inasema anachukiwa hata na watu wa nyumba yake, ndugu zake, dada zake wanakuchukia tu. Toka toko yake, tukikuja Jasmine tutakula nini? Lakini ukianza kupata tumali tunakutafuta. Na tukienda tukipiga story tunasema, "Hey, dada yetu Jasmine anaishi huko Eldoret." Bwana asifiwe. Lakini wakati hauna, hata kwa ramani hautambulikani, huko tu. Na Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Giving is contagious.
Wakati una give, unaweza ambukiza naye yule ambaye huwa hapendi kupeana, na aone kumbe kupeana ni kuzuri, na yeye aanze kufanya nini? Kupeana. Bwana asifiwe. Nimesema giving makes you feel happy. Giving is good for your health. Giving promotes social connection. Giving is contagious. Nikifikisha hapo, si tumebarikiwa na Bwana atutende mema. Kwa hivyo ni vizuri tujifundishe kutoa, na kutoa kutatusaidia tusiyumbayumbishwe na upepo wa kila namna. Bwana asifiwe. Tunajua ya kwamba sio watu wote wamchao Bwana, sio watu wote wanaopenda Mungu. Na watu wengine hata kama wenye huwa wanaenda kwa falme za giza, unakuta ya kwamba kuna dhabihu zingine huwa wanatoa ya chale. Bwana asifiwe. Mimi nimechanjwa chale nyingi sana. Sijui kama tuna rafiki hapa tuliwahi chanjwa, hata yeye amechanjwa kama mimi, wacha nione. Ushaikutwa ukiingia katika chanjo? Oh, ni mimi tu. Mungu nihurumie. Bwana asifiwe. Chale nilichanjwa lakini katika udogo wangu. Bwana asifiwe. Katika udogo wangu. Maana tulikuwa tunaambiwa ni ishara ya protection. Na wakati nilipookoka nilikuwa nakaa kwa nyumba ya mchungaji. Na siku moja akaniombea, nilisikia akisema, Bwana nafuta jina lake katika madhabahu ya giza, mahali ambapo walifanya agano la damu yake. Oh, nikajua kumbe ni hatari hivyo. Maana kuna agano na damu ya wanyama na pia kuna agano hiyo ya damu ya mwili. Maana unaona wakati inachanjwa, si kuna damu inatoka, unapaka nini? Lakini hiyo kitu inafanywa kwa nini? Kwa sababu ya spirits. Hizo spirits zikupe ulinzi. Unapata mimi kama sio watumishi wa Mungu na Mungu kuingilia, singekuwa jinsi nilivyo. Bwana asifiwe. Na wakati mtumishi wa Mungu aliomba jina langu livutwe kule. Kwa hivyo kama sikuvutwa, nafikiri ni kama kompyuta. Sasa nikiwa nimerejesta hapa kuchukua kura, niende wapi? Niseme Central, si jina langu litaapia tu. Sasa vivyo hivyo, wakati kuna mambo na tambiko zinafanywa, ukihitajika kule wewe ni mwepesi kutokezea. Si ni kufinya tu button, weka kidole na weka hiyo kidole, maana ni ya Mama Joshua, basi Mama Joshua anatokezea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tushikane na Mungu vizuri hata kwa matoleo yetu. Bwana asifiwe. Na tujue kwamba maana hii dunia watu si wacha Mungu wote. Haujui mtu hulala wapi, hufanya nini, hutenda nini. Shikana na Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Na tuangalie mahali tunatoa matoleo yetu. Tusijiingishe katika jangwa, tusijichanganye. Bwana asifiwe. Isiwe kwa madhabahu ya Mungu unatoa na kwa madhabahu ya shetani unatoa. Sasa utasaidiwa na Bwana mgani mabaridi kuliko uwe fugufugu. So angalia matoleo yako unatoa wapi na unatoa kwa nini. Bwana asifiwe. Fedha zako ni za muhimu sana, maana ndizo nguvu zako. Chakula chako ni cha muhimu sana, mbegu zako ambazo umetoa shambani. Bwana asifiwe. Na ndiposa kama ukiona ya kwamba tunaitisha mavuno, leta, ni kwa faida yako, maana umemletea Mungu. Bwana asifiwe. Toa fungu la kumi, toa, maana unatolea Mungu. Toa dhabihu kwa sababu ya hii na ile, toa kwa sababu unatolea Mungu. Naye Bwana akiona harufu hiyo ikimpendeza, hakika atakushindania. Tuinuke kwa miguu yetu.